Na mama wachungaji, asanteni sana, Mungu awabariki. Kamanda, kumbe unaweza kuimbisha na kucheza. Mtumishi, barikiwe sana. Haleluya. Kanaambia queen wangu, ala, huyu mama kuimba yumo. Haleluya. Ubarikiwe sana mamangu. Wachungaji, Mungu awabariki. Mzee Mne, uko vizuri. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mmefanya vizuri, kazi yenu ni nzuri. Unajua, baada ya maisha haya kule hakuna mahubiri. Kwa hiyo ukichezea wakati wa mahubiri umepoteza kitu cha msingi sana. Kule hakuna mahubiri, kule ni kusifu, kule ni kumuinua Jehova usiku na hata mchana. Mungu akubariki kwa kufika kwako. Kesho kwenye picha ya matangazo utaona kuna dada mmoja anaitwa Rebeka. Kesho atakuwepo, tutakuwa pamoja naye, na waimbaji GGC watakuwepo, Revival watakuwepo. Kwa hiyo watafika mapema na kesho tutaanza mapema. Haleluya. Nikushukuru uliyekuwepo jana na umefanyika baraka kumleta mwingine mmoja. Niwapongeze vijana wa Askofu Shitungulu, mko hapa. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Kesho pia njooni mwalete na wengine. Mkutano ni watu, mkutano ni watu, kwa hiyo utapendeza mkiwaleta na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia nimshukuru Mungu, nimekuja na Queen, mama wa kwangu, nimekuja naye. Mama, hapo hapo tu ulipo, wala usiende mbali, fanya tu hivi mkono. Ewe. Yeah. Mungu akubariki sana. Yeah, yeye ni mhubiri wa Injili. Wacha tuone kesho kama ratiba itaruhusu, wala watasema hata neno moja la hai. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hayo ni ende moja kwa moja kwenye kusudi letu, lakini nimalizie kumshukuru Shuta, mchungaji. Huyu ni mchungaji kijana wangu. Mungu akubariki sana Pastor Emma kwa kubariki. Tusome neno la Mungu. Tutasoma vitabu kama viwili, tungesoma vingi kidogo, lakini muda wetu ni mzuri hivyo. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 68 mstari ule wa 20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Twende kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, ile sura ya 7 mstari ule kuanzia 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Mungu ulibariki neno hili, lifanyike heri, baraka, lete afya Ndani ya roho na nafsi zetu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi, e Bwana usinipite. Sema Yesu, Yesu, oh Yesu, unisikie unapozuru, unapozuru wengi, Bwana naomba usinipite. Mungu akubariki. Naomba uwe na utulivu, tulia tu. Naposema uwe na utulivu, kunaweza kukawa na vurugu ndani ya moyo wa mtu. Unaona mtu kama amekaa ametulia, lakini ndani ya moyo wake kuna vitu vinapishana, mawazo yanapishana, anakimbia huku anaenda kule katika ulimwengu wa roho. Lakini unapomwangalia unaona kama amekaa ametulia. Hivyo naomba utulivu, tulia. Hii ni saa ya Mungu kukuhudumia. Hii ni saa ya Kristo kukutana na wewe. Hii ni saa ya Mungu kukusaidia pale na yale ulipokuwa hawezi, kwa Mungu anaweza kukusaidia. Kwa saa yangu hapa bado dakika 5 tu nimalize, nishuke jukwani, dakika 5. Lakini kwa ajili ya hali ilivyotokea, mambo ya vyombo, mambo ya umeme nafikiri, si ndio? Hatuwezi kumlaumu awaye yote. Kwa tutaongezea kama dakika chache pale mbele kidogo, halafu nitakuwa nikimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu kitabu cha Zaburi ya 68 fungu la 20. Maneno ya Mungu mazuri kwetu, maneno ya Mungu mazuri yenye afya kwetu. Yanasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Tumesoma kitabu cha pili, kitabu cha Injili ya Luka, ile sura ya 7 fungu la 11 kuendelea. Tunaona habari ya kazi za Yesu Kristo hapa duniani. Kazi za Yesu Kristo hapa duniani, kwa yale aliyoyafanya na hata sasa angali akifanya. Kwa namna gani? Aliwaacha watumishi wake akawaambia, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yale yote niliyowaagiza. Kwa hiyo kazi za Yesu Kristo bado hata leo zinatenda, zinatendeka, zinaonekana. Yesu bado hata leo na hata jioni ya leo anaenda kutenda, anaenda kufanya. Kumbuka, kila alipopita Yesu Kristo alitenda yaliyo mema, hakuacha hivi hivi. Waliostahili kuokolewa aliwaokoa, waliostahili kuponywa aliwaponya, waliostahili kubarikiwa aliwabariki. Kwa hiyo kila aliyekuja na haja ya moyo wake katika Yesu Kristo, Bwana hakumpita, Bwana alimgusa. Jina la Bwana libarikiwe. Mojawapo ya mambo mazito, magumu, yasiyozoeleka, yasiyofaa hata kuyataja ni mauti. Mauti imewafanya watu wakose mwelekeo, wakose mwelekeo, wakose subira. Mauti, mauti, mauti ni hali ya kunyamazisha mtu. Kifo, kifo kinamfanya mtu apotee, asionekane, asijulikane. Aliyekuwa anajulikana, aliyekuwa anasifika, aliyekuwa anatamba, mwisho wake ni kwenye mauti.
Mauti, mauti. Lakini tunga Zaburi neno linasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Haleluya, zina Jehova. Na kama nilivyotangulia kusema, mauti ni jina baya, jina baya. Mtu akifa anabadilishwa jina, anaanza kuitwa marehemu, anaitwa hayati, inakuwa msiba. Yale mazuri yote kwake yanapotea, yanapotea. Wale waliokuwa karibu yake wanamkimbia, wanamwacha. Haitoshi, siku zikifika mwili wake wanauzika. Mwisho wa kiburi cha mwanadamu ni kwenye kifo, ni kwenye kifo. Na shetani alifanya hivyo kwa kumkosanisha mtu na Mungu wa mbinguni, ili kwamba huyu mtu afe kwa kupotea, ili roho yake iende kuzimuni ama jehanamu. Na mtu anapoenda jehanamu, kule hakuna wokovu tena, kule hakuna kuhubiriwa kwamba ataokoka tena atoke jehanamu. Jehanamu ni hukumu ya mwisho kwa wale wote ambao wanastahili kwenda jehanamu. Watu gani? Wenye dhambi, waliomkataa Yesu, waliokataa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwisho wao baada ya umauti, roho zao zinaenda kuzimuni. Lakini asante kwa Mungu, jioni ya leo kazi za ibilisi zinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ujumbe unasema ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Ukikutana na Yesu atayabadilisha maisha yako. Na wengi waliokutana na Yesu maisha yao yamebadilika, yamebadilika kutoka hali ya wenye dhambi wanaitwa watakatifu. Sawa sawa na Zaburi ya 3:16 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio wanaopendezwa nao. Kwa nini? Ukikutana na Yesu anayabadilisha maisha yako. Waliokuwa walevi hawataitwa walevi tena, watakuwa wahubiri kama mhubiri wa jioni ya leo anavyohubiri. Bwana aliyebadilisha maisha yake, alimtoa katika shimo la uharibifu, alimtoa katika mauti na kuzimu, akamfufua, akamfanya upya. Na hata jioni ya leo, kwa asikiaye na kuliamini neno hili, Yesu Kristo ayabadilishe maisha yako. Hawatakuonea tena, hawatakuonea. Nina uhakika huo, nina uhakika na mhubiri Yesu Kristo anayebadilisha maisha ya mtu. Ukikutana na Yesu atayabadilisha maisha yako. Na jioni ya leo ni jioni ya kukutana na Yesu Kristo ayabadilisha maisha yako. Sema amen. Sema amen. Siku hiyo, kitabu cha Injili ya Luka 7:11, Yesu akafika miongoni mwa miji ambayo alitembelea. Biblia inasema akafika mji mmoja uitwao Nain. Na hapo Nain, katika lango la mji, katika lango la mji kulikuwa na maiti anachukuliwa. Ileta maana kwamba ndani ya mji kulikuwa na msiba, kulikuwa na msiba. Wengine walikuwa hawajajua, wengine walikuwa hawajaelewa, lakini Yesu akaenda moja kwa moja mahali penye msiba, mahali penye kilio, ili awatoe katika hali ya machozi, awarudishie furaha, awatoe katika hali ya kushindwa, awaweke katika hali ya kushinda, awatoe katika hali ya kutwezwa, awainue na kuwaweka katika viwango vya juu. Maana peke yake Yesu Kristo kazi yake ni kuwainua walioonewa, awainue walioonewa, walioharibiwa awatengeneze. Na jioni ya leo ni jioni ya matengenezo. Bwana akutengeneze, Bwana akuinue, Bwana akupandishe viwango. Sema amen. Sema amen. Kero, wapi pana msiba? Nani analia? Yesu alijua, na hata jioni leo anajua. Si bure kwa mkutano kuwepo mahali hapa. Anajua kuna mwanaume ana msiba, kuna mwanamke Ana kilio, amekuja Yesu ili akutane na wewe, ayabadilishe maisha yako, ayatengeneze maisha yako, akuinue, akutoe katika hali ya kuonewa, akuweke katika hali ya uheri, awaagize malaika wake wakulinda, wakupigania na kutetea. Imeandikwa katika Zaburi, malaika wa Bwana hufanya kituo na matuo, akiwazungukia na kuwaokoa hawa wamchao. Na jioni ya leo iwe heri kwako, Bwana akuokoe, Bwana akutie nguvu, Bwana akupigania na kukutetea. Sema tena amen. Akafika katika lile lango, akakutana na wanaume wamebeba jeneza, wamebeba jeneza, msiba mzito, mwenye mtoto analia, analia, anaomboleza. Biblia inasema alikuwa ni mjane. Huyu mwanamke alikuwa mjane. Mjane maana yake aliyefiwa na mume, amebaki pekee, na alikuwa ana mtoto huyo tu ndiye aliyemtegemea, akifanya kwamba huyu atakuwa baraka, atakuwa faraja, atakuwa tumaini katika sehemu ya maisha yangu. Lakini kufumba na kufumbua, huyu naye kakatika, kafa, kafa. Mama ana msiba, hawezi kula, analia, anajiuliza itakuwaje, itakuwaje, nani atanisaidia, nani atanisaidia? Wengine wanapita na watoto wao, wengine wanaitwa mama, wanaitwa mama, mama, lakini yeye anaangalia, anaona jeneza, anaona jeneza. Haoni mtoto, haoni mtoto. Msiba mzito, msiba mzito, analia mpaka nguvu zimemuishia. Wanakuja jamaa zake, wanamshika mkono wa kulia na kushoto, wanamwongezea nguvu kwamba twende, ushuhudie na uone mwanao anavyomezwa na ardhi, mwanao shimo ambalo linameza, twende, jitie nguvu, twende. Analia mwanamke, analia mwanamke, analia kuona mwanae anapotea hivi hivi, anapotea. Kwa kuwa ni mjane, inawezekana hakuwa na fedha ya kumtibisha. Yumkini angekuwepo mwanaume, yumkini angekuwepo mume wake, baba mtoto, angejipiga piga huku na kule, angekimbia huku na akasaidia kunusuru uhai wa mtoto. Lakini huyu mama hakuwa hata na pesa, mtoto amemfia mikononi, hakuna kumsaidia, hakuna kumsaidia. Itakuwaje? Yalikuwa ni maswali ya mama, itakuwaje? Mwanamke kibibilia, mwanamke kibibilia ni kanisa, ni kanisa. Kwa hiyo kanisa lina msiba, lina lia, maana mtoto anaenda kuzikwa. Waliokuwa waimbaji, waliotegemewa katika uimbaji, waliotegemewa katika utoaji, waliotegemewa katika kuhubiri, leo hiyo nafasi hawanayo tena, hawanayo tena. Umauti umewakumba. Waliotarajiwa waifanye kazi Mungu leo ndio mabaridi, leo ndio vuta bangi, leo ndio machokora, ndio majambazi, leo ndio wachawi. Kanisa lina msiba, msiba mzito. Nani atutulize? Wachungaji wanalia, wanahubiri, wanashuhudia, watu waje kanisani, watu waache baa, watu waache madanguro, waache ukahaba, waache malaya. Wachungaji ni kilio usiku na mchana, wanafunga, wanajinyima hata chakula, ni msiba. Wanaona watu wanavyopotea. Hatufurahii tunapoona hata kama ni Waroma ni Katoliki anaenda kuzikwa, anakufa katika dhambi. Wachungaji wa Kipentekoste hawafurahii. Hata kama ni Muislamu anaenda katika hali ya dhambi, bado wachungaji hawafurahii. Wakiona hata malaya, wakiona hata mchawi, wachungaji kwao ni msiba. Wanaona huyu anaenda kufa, wanaona anaenda kuzikwa, anaenda jehanamu. Wachungaji wanalia, nani awasaidie? Nani awaliwaze? Nani awafariji? Ghafla wakati wale wamebeba jeneza wanapeleka kwenda kuzika, Tokea, akatokea, akatokea, Yesu akatokea. Naomba hata jioni ya leo Yesu atokee kwenye msiba wa roho yako, Yesu atokee kwenye msiba wa afya yako, Yesu atokee. Wakati niko na mwenzi wangu nyakati hizo, ndiposa sijamjua Yesu. Natazama mwenzangu akawa katika hali ya kifo, akafa, ninamwangalia. Baada ya kuwa amekata roho namna hii, tumetoka kwa mganga. Mganga ni mjumbe wa shetani. Acha nikwambie, mganga wa kienyeji ni mjumbe kamili wa shetani. Katupa masharti kwamba katika kunywa dawa hii, hakikisheni mtakunywa dawa hii kuanzia saa 6 mpaka saa 7, saa 8. Watu wakiwa wameshalala, mtoke nje na mnywe dawa hii. Tumetoka namna hii, nikaangalia kulia na kushoto, nyumba za majirani, vyumba vya majirani vimefungwa, wamelala, ni usiku. Ndiposa anachukua dawa, mama anapokunywa namna hii, kutupa kikombe mbele, akaanguka chini. Alipoanguka kile kishindo kilikuwa ni kizito. Puu! Nikajua majirani watakuwa wamesikia. Nini kifanyike? Nikamvuta, yuko uchi na mvutaji yuko uchi. Kituko, shetani ni mbaya, analeta misiba, analeta majonzi duniani. Ee Mungu, jioni ya leo kutana na maisha ya watu hawa ili yabadilishe, ili ubadilishe roho zao. Wakati namvuta na ndege, kamwingiza mlango sebuleni, nikafunga mlango. Nasikiliza mapigo ya moyo hayapo, ameshanyamaza kimya, amekufa. Sasa wazo likaja, itakuwaje kwa masaa haya ya usiku? Maana kiasili mimi ni mkorofi, mimi mkorofi. Na haikutosha ule ukorofi wa asili, niliingia darasani kujifunza kung fu karate, nikasoma nikafuzu, nikasoma nikafuzu. Sasa pale nyumbani ilikuwa msumbufu, hakuna jirani ambaye hakupigwa na mimi, wote walipigwa. Na nikikaa siku mbili tatu sijagombana, sijapigana, nitatafuta wa kupigana naye. Nikikosa nitakuta hata mtoto nampiga, alafu mama yake atakuja, baba unaniulia mtoto na namna gani? Mama naye nampiga, alafu mume wake atainuka na mja, wewe ndio alikuwa anakutafuta. Yule baba hajategemea ngumi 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 ngwala vichwa, akilala chini watainuka majirani wengine wanaoinuka, anayekuja na panga, anayekuja na rungu, anayekuja na visu, naambia hapa ndio penyewe mmefika, tunaanza zoezi. Sasa mama alipokufa namna hii, nikajua ushahidi nilishautengeneza. Maisha ya mtu yanaweza yakawa ushahidi wa kumhukumu hata kama hajafanya kwa siku hiyo, lakini vile namna unavyoishi ni ushahidi ya kwamba unastahili hukumu gani. Nikajua ushahidi nilishautengeneza. Hapa nifanyaje? Cha msingi ni kukimbia. Nikachukua pesa nikaweka mfukoni, tayari kuanza kukimbia. Naelekea wapi sijui, lakini wakati natoka namna hii mlangoni, ndiposa nikapiga goti. Nilikuwa Mkristo, lakini Kristo hakuwemo ndani yangu, hakuwemo Kristo ndani yangu. Ndio maana maisha yangu yalikuwa hayajabadilika. Lakini ashukuriwe Yehova, nilipokutana na Yesu akabadilisha maisha yangu. Leo ni mhubiri na kushuhudia hayo. Wewe ukikutana na Yesu Kristo atabadilisha maisha yako, na inawezekana. Sasa wakati huo nikapiga goti, nikamwambia, nikamwita kwa jina, umekufa, umekufa. Haya bwana, wewe tangulia, mimi nakata kona. Ile naamua kuondoka namna hii. Nikaishi kwa ndani, kwa mbali sana, kama kope zinacheza kidogo, lakini nikisikiliza sisikii mapigo. Nilipoona kope Zinatosha. Nikamwambia kumbe bado uko mzima, nyanyuka sasa. Hanyanyuki, hanyanyuki. Dawa ya mganga wa kienyeji imemmaliza, imemmaliza. Nalia, anatetemeka. Baada ya kidogo nikaona kama anahema kwa mbali, anahema kwa mbali. Nikamwambia ala, nikamwita kwa jina, akasema kumbe bado uko mzima, ngoja nikuinue, ngoja nikuinue. Nikambeba, kamweka kitandani. Nikaona anajaribu kuhema kwa shida, anapumua kwa shida. Nikakaa naye mpaka saa 11 alfajiri. Ile kuna pambazuka, kazi zangu, biashara zangu zilikuwa za kuondoka kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 ndio nimeshamaliza maandalizi. Sasa siku hiyo nikachelewa, ila niliwaandaa vijana wanisaidie. Na saa 12 ile naondoka, nikamwambia mama, kwa kuwa umefumbua macho, kwa mganga imeshashindikana, imebaki nafasi moja tu. Walokole huwa ni mwisho wa maelezo. Kulikuwa na mabango ambayo yameandikwa kama haya kwenye posta, kwenye mstimu huu wa umeme. Niliyasoma jana yake, nikasikia mhubiri anahubiri atakuwa maeneo fulani. Nikamwambia mama, nenda, maana mwaka 88, mwaka 88 kwa macho yangu nikishuhudia kiwete alinyanyuka tembea. Nikasema mama, kwa kuwa kwa mganga pale Dunda, nenda kwa walokole, nenda kwa walokole. Ni mwisho wa maelezo, ni mwisho wa maelezo. Mama kufikia saa 3 asubuhi alikuwa ameshafika eneo la mkutano, amekaa kama hapa. Unajua unakuwa mzito hata kuhudhuria kwenye mikutano kama hii kwa sababu haujabanwa, haujapata kibano, haujabanwa. Unasikilizia kwa mbali, hutaki kujirudisha mahali hapa kwa sababu haujabanwa. Lakini yakikufika, saa 3 alikuwa ameshafika. Wenyeji wa eneo wakamwambia mama, unafanyaje? Akasema nimekuja kwa mkutano. Wakamwambia mkutano unaanza saa 10 jioni, nenda nyumbani kwanza. Akasema hapana, nakaa hapa hapa mpaka watanikuta. Jua la mchana lote mpaka wanaanza mkutano, yuko pale. Walipoanza kuita watu wa kuombewa, akasimama kwa nguvu ya shida. Alipofika jukwani akapokea uponyaji, akapokea uponyaji. Nasema hivi, ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Huyu mwanamke katika mji wa Naini akilia namna hii, Yesu akamwangalia, akamwona, akamwambia mama, usilie, nyamaza. Lakini mama anaona kama anadhihakiwa, maana mwili wa mtoto wake unapelekwa kaburini, unaenda kuzikwa, alafu anamwambia usilie. Mama anasema niacheje kulia, maana kipenzi cha moyo wangu hayupo tena na mwili wake ndio anaenda kuzikwa. Niacheje kulia? Yesu anamwambia usilie, ninayo majibu, ninayo majibu, usilie. Nataka nitangaze hadharani kusema acha kulia, majibu yako ni sasa, majibu yako ni sasa. Usilie, usihangaike, usikimbie huku na kule, majibu yako ni sasa. Sema amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Ambia usilie, usilie. Lakini tayari wananzengo walikuwa wameshafika, wakabeba jeneza mzobe mzobe, wanawaisha makaburini, ya kwamba huyu ataanza kunuka, hatutaki mtu atunukie, wacha tuende tumzike. Wasijue na wao kama njia zao hazijampendeza Bwana, kufa kuko mbele yao, kupotea kuko mbele yao. Heri ukutane na Yesu ayabadilishe maisha yako. Haya yakiendelea, Yesu akaona huyu mama hajanielewa. Huyu mama hajajua bado mimi ni nani, hajajua mimi ni Alfa na Omega. Huyu mama hajajua bado, anaweweseka. Wacha. Yesu akapiga hatua, akaenda mbele, akaenda mbele kwenye kile kinachomliza huyu mwanamke, akaenda mbele. Biblia inasema akafika mahali pa wale walikuwa wamebeba lile jeneza. Alichofanya, akasimama mbele, akazuia.
Hakuna kuendelea, hazikwi mtu hapa. Oh, haya sio majira ya mtu kuzikwa. Yesu akasimama mbele, Yesu akasimama mbele dhidi ya wale waliobeba lile jeneza, akasimama mbele. Naomba Yesu Kristo asimame mbele ya mabaya yanayotaka kukuangamiza. Yesu na asimame mbele, asimame mbele dhidi ya kundi la wachawi, asimame mbele dhidi ya kundi la magonjwa, asimame mbele. Haijalishi ni magonjwa sugu yasiyo na kinga, yasiyo na chanjo, yasiyo na tiba. Acha Yesu asimame mbele. Hazikwi mtu kwa jina la Yesu Kristo, hazikwi mtu. Inua mikono miwili, chapa makofi kwa Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yesu akasimama mbele. Wakamuuliza, hebu kulikoni Bwana, tunataka tuwahi sisi tuzike huyu, ataanza kunuka huyu, tayari anaanza kunuka huyu Bwana, acha twende tumzike. Yesu akasema ananuka kwenu, lakini mimi kwangu naona huyu ni mzima. Asema hapana, we Bwana, acha imani zako. Kwa imani ya Yesu Kristo watu wanapona, kwa imani ya Yesu Kristo watu wanafufuka, kwa imani ya Yesu Kristo watu wanafunguliwa. Sema, sema, sema tena amen. Yesu akasema acheni kubishana nami, ninalo jambo la kufanya. Acheni kubishana nami. Haijalishi mmekula gharama, mmekula muda, mmeshinda hapa, mmekula chakula cha huyu mama mjane kimeshaisha, na sasa mnaenda kuzika hata mtoto wake. Ninalo jambo la kufanya, ninalo jambo la kufanya. Akasimama akagusa lile jeneza, akasema, kijana, inuka, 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 inuka. Wakakaa kwa macho yao, wanaangalia kwa macho yao, wasioamini wanaangalia kwa macho yao, wakaona aliyekuwa amekufa, aliyekuwa amefumba macho akainuka akakaa. Yesu akamsemesha, Yesu akamsemesha, kuna mambo ndani yako yamekufa, kuna seli ndani yako zimekufa, inawezekana CD4 zimekufa, lakini jioni ya leo kwa neno la Bwana nasema uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Pokea uhai, pokea uzima katika jina la Yesu. Mikono miwili shangilia kwa Bwana, haleluya. Yako mambo yamekufa, ndio maana hauyafurahii maisha. Unaona maisha kila paitwapo leo yanakuwa ni machungu. Hii ni kwa sababu hujakutana na Yesu Kristo. Ndoa yako haijakutana na Yesu Kristo. Biashara yako inawezekana iko mahututi ama imeshakufa, wameiweka kwenye jeneza. Wako wenye hila wasiotaka ubarikiwe, wasiotaka ufanikiwe, wasiotaka uendelee. Wako wenye hila wanakusagia meno. Unahitaji ukutane na Yesu Kristo ili ayabadilishe maisha yako. Watakutafuta hawatakuona, watakutafuta, watarusha mishale, haitakupata. Bwana atakuwa kinga yako, Bwana atakuwa ngome yako, Bwana atakuwa msaada wako. Na jioni ya leo awe kinga yako, awe msaada wako, awe uzima wako, awe ushindi wako. Pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu. Haleluya. Mikono miwili, makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni lazima yule kijana aliyekuwa hawezi kupumua, aliyekuwa hawezi kuongea, akainuka, akakaa, akasema na Yesu, akasema maneno mazuri na Yesu, akaelekezwa, akafundishwa, akashauriwa. Hata jioni leo Yesu anataka kushauri jambo, Yesu anataka kuelekeza jambo katika yale na pale ulipokuwa hauwezi, yeye kwake yote yanawezekana. Yaliyowashinda waganga, yaliyowashinda madaktari, yaliyoshindikana duniani, kwa Yesu Kristo yote yanawezekana. Katika Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu. Siku ilikuwa ni siku mbili, yuko ndani ya kaburi. Ile siku ya tatu mwanaume wa shoka akaliondoa lile jiwe, akatoka, akalikalia, akakaa juu ya jiwe, akatangaza uzima. Huyo ndiye ambaye nasema habari zake, akufufue, akutoe kaburini, akutoe kaburini, akutoe kwenye mashaka, akutoe kwenye giza, akutoe kwenye uchawi, akutoe kwenye jeneza, kwa jina la Yesu. Sema tena amen.
Yesu anaweza, anaweza. Wala usibabaishwe na mambo mengine yote ya dunia hii. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Natamani hata jioni ya leo ayabadilishe maisha yako, aifanye ndoa yako kuwa bora, aifanye biashara yako kuwa bora, akuwezeshe kwa kila hatua. Najua wako wanaokusudia mabaya, wanaokuwazia mabaya, wanaokuchimbia mashimo. Nataka nikwambie, waliokuchimbia mashimo watatumbukia wewe mwenyewe. Kwa mkono wa Bwana lazima uinuliwe, kwa mkono wa Bwana lazima ufunguliwe, kwa mkono wa Bwana upewe kushinda, upewe kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulilogwa masikio yako yasikii, kwa neno la jioni ya leo nasema funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa macho yako hayaoni sawa sawa, kwa neno la jioni ya leo nasema upewe kuona kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa na kansa, kama ulikuwa na kansa, kama ulikuwa na TB, kama ulikuwa na HIV, kama ulikuwa umelogwa, nasema jioni ya leo upewe kupona, upewe uzima, upewe uponyaji, uwe mzima, uwe mzima. Kutana na Yesu ayabadilishe maisha yako. Bwana Yesu na apewe sifa. Mkutano Bwana Yesu na asifiwe. Mkutano Bwana Yesu apewe sifa. Nimemwona huyu Yesu, nimemthibitisha. Sihubiri kwa kubahatisha. Nimemshuhudia, nimemwona, nimemshuhudia, nimemwona. Anatenda, anaweza. Hata leo ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Hii ndio ile saa ya wewe kukutana na Yesu. Una shida gani? Una kifungo gani? Una teso gani? Inawezekana usiku wa ulali, ukijaribu kulala namna hii, usingizi ni wa mang'amung'amu, mara wote uko baharini, mara wote uko wapi? Nimekutana na wale vijana, niko Dodoma, namaliza kuhubiri, vijana wananijia, ni watoto wadogo, wanasema baba mchungaji, mhubiri. Kasema na tusaidie. Kasema kulikoni? Tumechoka na hii kazi, maana tunatoka Dodoma kila paitwapo leo tunaenda mpaka Bukoba kwa bibi yetu. Tukifika huko mambo yanayofanyika ni aibu hata kueleza. Baba mchungaji. Kasema kulikoni? Akasema hapa tulipo kila mmoja amepewa kazi yake. Akajitambulisha ile kwanza, akasema kazi yangu mimi ni kutengeneza ajali barabarani, nimeua watu wengi sana, lakini kabla hawajakata roho, kwa kuwa ni ajali za kutengeneza, tunawachukua wale watu. Hapa nilipo ninayo misukule 38 nimeiweka kwa bosi wangu. Kaambia mtoto unasoma darasa la ngapi? Akasema niko la 4. Mtoto mdogo anatumikishwa katika mambo ya aibu. Mtoto mdogo, mtoto mdogo anahitaji kukutana na Yesu ili maisha yake yabadilike. Mtoto mdogo, mtoto mdogo, itakuwaje? Siku moja nahubiri Buselesele, nakumbuka ilikuwa ni majira ya usiku, tulikuwa na kipindi cha jioni kama hivi, na usiku tulirudi. Asubuhi nilikuwa na semina kanisani, asubuhi na usiku tumerudi, mkutano ukaanza. Ghafla vyombo vilikata kama vilivyokata hapa. Wakati vilikata vyombo, mafundi mitambo wanahangaika waunganishe namna gani vyombo. Ghafla nimekaa kwenye kiti mbele, naangalia hivi, naona kundi kubwa likavamia kwenye vyombo likazunguka namna hii. Kasema hawa kulikoni, mbona ni kundi kubwa, ni walevi ama watu gani? Wadi natamaki niinuke niwasogelee. Ghafla kiongozi wao akaanzisha msafara, wakaelekea soko la Buselesele. Alafu taarifa inaniambia hili ni kundi la kichawi. Alafu watoto wametekwa, wanafanya patrol nyumba kwa nyumba. Mama uwe mchawi usiwe mchawi, madam wakuta mtoto wanambeba wanampeleka. Ndiposa tukuja kuona maisha ya watoto wengi yameharibiwa. Mzazi anajiuliza huyu mtoto ameharibikaje? Shetani yuko kazini. Ila leo ukikutana na Yesu atabadilisha maisha yako. Familia yako haiko sawa, ndoa yako inawezekana haiko sawa. Wewe ni shahidi wa yale unayoyapitia. Wewe ni shahidi wa mitihani unayokutana nao. Nani akusaidie? Wala ndugu zako wala ukoo wako hauwezi kukusaidia. Peke yake Yesu ukikutana naye atabadilisha maisha yako. Natamani, natamani, Jioni ya leo, jioni ya leo, hata kama wachawi walikaa vikosi wakatengeneza njama za kukumaliza, leo ukutane na Yesu ayabadilishe maisha yako. Funika macho yako. Mwanaye alikuwa amekufa na anaenda kuzikwa. Inawezekana hata mtu huyu yuko mahali hapa, kuna vitu kwake haviko sawa, havipo sawa. Yeye ni shahidi wa hayo. Nani sasa amsaidie? Yesu ambaye ndani yangu unaishi, ndani yangu unanena, na wale wote wakuaminio katika roho zao utakutana nao, utakutana nao. Na hata sasa nikuombe, nikuombe ukutane na mtu huyu. Baba, ni miaka mingi sasa, kila nikikuomba hunisikia na kunijibu. Ni shauku yangu hata jioni ya leo uwe jawabu juu ya mwanaume huyu, juu ya mwanamke huyu. Kutana naye, kutana naye, lishwe aitwe mwenye heri. Na kushukuru mno kwa wale waaminifu na watii watakao kuwa tayari kukutana nawe, uyabadilishe maisha yao. Ukimefunika macho yako, penzi katika Kristo, wewe ni shahidi wa unayo yapita. Kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anataka akupumzishe, ayabadilishe maisha yako jioni ya leo. Uko hapa unasema, mchungaji, natamani nikutane na Yesu ayabadilishe maisha yangu, ayabadilishe maisha yangu, niokoke jioni ya leo. Wala usione aibu, maana nasema atakayenionea aibu mbele za macho ya watu, nami nitamwonea aibu mbele za Baba yangu. Inua mkono wako juu nikuombee. Unasema, mchungaji, nikutanishe na Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Raise your hand. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Asante. Inua tu mkono wako juu. Asante. Inua mkono wako juu. Ubarikiwe mama, ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe kijana, ubarikiwe baba, ubarikiwe mwanamke, ubarikiwe. Funika macho, wewe inua tu mkono wako juu. Uliye tayari nikukutanishe na Yesu Kristo, nikukutanishe naye. Nimemthibitisha, nimemhakikisha. Naam. Hatua ya pili, uliye na mkono, naomba kutana nami, kutanisha mkono wako na mkono wangu hapa mbele. Uliye na mkono, njoo tu, njoo tu mwanangu, njoo, njoo. Yes, come forward. Njoo, njoo tu mwanangu, njoo, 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 njoo binti yangu, njoo. Yes, come forward. Njoo, njoo. Wewe mwenyewe uliyesuka, sui lasta, sui nini, njoo, njoo. Yes, njoo mwanangu, njoo. Unajua, sikutishi na kushauri, sikutishi na kuelekeza. Ilikuwaje? Baada ya shuhuda za Injili, baada ya shuhuda za wokovu, yule kijana alikataa, akasema, Bwana, bado mimi nina muda, bado mimi nina muda, unanionaje? Ni kijana ukimwangalia amechomekea, akitembea anadunda, suruali mlegezo, lakini asijue kumbe shetani anamlegeza kumpeleka kumwangamiza. Jioni ile akakataa. Kulikuwa na michezo ya jioni, kulikuwa na mabembea. Sasa jioni ile usiku akaenda kwenye ile michezo, amekaa namna kwenye michezo, kumbe ana mwanamke bandia, ana kinada, ana hawala. Alipoingia kumbe yule hawala ana hawala mwingine, wakakutana wakagongana pale namna hii. Yule kijana aliyeshuhudiwa habari jioni mapema akabisha, akasema bado muda wangu, bado mimi nachana, bado mimi nadunda. Ile anakutana na wenzake pale, wakagombania yule mwanamke. Walipoanza kusukumana na pigana namna hiyo, yule mgomvi mwenzake kumbe ana kisu, kumbe ana kisu. Alichomoa kile kisu akapiga kifuani, kisu kikazama, kisu kikazama kifuani. Kijana alianguka, damu zinachuruzika namna hii, wanakimbiza hospitali ya mkoa, akakata roho. Asubuhi tunaambiwa aliyeshuhudiwa jioni na mapema akasema, bado nina muda, bado ninadunda, mnanionaje maisha yangu, bado nakula dunia. Kumbe dunia inamla. Mapema akaondoka. Tulizika, tulizika, tulizika. Sishuhudii haya kukutisha, na kushuhudia haya ili nikupe wepesi wa kukutana na Yesu. Wajua roho za watu hao.
Wajua hata siku za maisha yao kuisha hapa duniani. Baba, yule kijana alikufa akawekwa kwenye jeneza, lakini ulipofika ulirudisha uhai wake, ulirudisha uhai wake. Rudisha amani, rudisha afya, rudisha uzima ndani ya watu hao waliokuja mbele, wana haja na wewe. Funika macho ili kuja mbele, funika macho ili kuja mbele. Sema, ee Mungu Mwenyezi, niko mbele zako, ninakubali mimi ni muhitaji, mimi ni muhitaji. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zote nilizozifanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na matendo mema nitakayoanza kutenda kuanzia sasa. Bwana Yesu, ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mateso yake yote ndani yangu, aniache jioni ya leo. Nimekukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, nami naokoka, nami naokoka katika jina la Yesu. Wewe shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Nguvu za giza, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia hivyo, tulia hivyo, funika macho, tulia katika jina la Yesu. Na aina mbalimbali za vifungo zilizomfunga mwanamke huyu, zilizomfunga ndugu huyu, kwa jina la Yesu. Shetani, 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 pepo mchafu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Hapa uliposimama, umesimama katikati ya makaa ya moto, umesimama katikati ya makaa ya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukose mwelekeo, uanguke, jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe. Shetani na mambo yako, toka, toka, mwache huyu, toka, mwache huyu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Wachungaji, weka mkono katika jina la Yesu, katika Yesu. Moto, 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 moto. Nasema moto, naita moto, naita moto huyo, naita moto, naita moto huyo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanamke mmoja, mchungaji, sogea hapa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina
Toka adui, toka adui, toka adui, toka huyo, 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 piga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
toka, toka, toka
katika Yesu, toka, toka,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 uchia, toka, uchia, toka, uchia.
Wachungaji, omba, weka mkono, weka mkono, weka mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, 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 naita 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 moto. Haya, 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 shika hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, kwa jina la Yesu, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, piga hiyo, piga, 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 choka, toka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto lao, moto lao, moto lao, wivu wa Bwana, moto lao, katika jina la Yesu Kristo. Shetani, ondoka, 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 pigwe, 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 kwa jina la Yesu.
Toka, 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 pepo mchafu.
Katika Mwanamke, funguliwa kwa jina la Yesu. Kijana, funguliwa, funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima. Yes, toka, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo ondoa laana, inaondoa mauti, mauti hiyo inaondoka, majina yanaondoka hayo, majina yanaondoka hayo, majina yanaondoka hayo, majina yanaondoka hayo, haya, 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 piga hiyo kwa Yesu, piga hiyo, piga hiyo, piga kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikuweke huru,